Uhari gani mwanamichezo, uhari gani mwana Steam TV. Huu ni wakati mwingine tena tunakwenda kukutana kwa mara nyingine katika meza ya kimichezo ndani ya Steam TV. Tunakwenda kuangaza mambo kadha wa kadha yanayohusu michezo, lakini kubwa zaidi hapa tunakwenda kuangalia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Singida Black Star ambao wanakwenda kucheza mchezo wa NBC Premier League, Simba akiwa ugenini. Utakumbuka kuwa Simba aliweza kupoteza mchezo wa FA mbele ya Mashujaa kule Kigoma, lakini kwa sasa anakwenda kuchanga karata zake upya katika NBC Premier League akiwa anatafuta nafasi ya kwenda kupata ubingwa ambao ameupoteza kwa misimu miwili mfululizo. Katika meza ya kimichezo ninaye Munili Duma. Huyu ni mtaalamu wa michezo kabisa na ni mtaalamu wa football ambaye anaweza kutupitisha kwa usahihi kabisa kupitia mechi hii na kwenda kutupa kile ambacho kitakuwa kizuri kabisa kupitia mchezo huu wa Simba dhidi ya Singida Black Star. Bwana Munili, mambo vipi?
Naam Sheikh. Alhamdulillah.
Naona wakati mwingine tena tumeweza kukutana kuweza kuangalia hali zinakwendaje.
Naam, wanamichezo kukutana ni jambo la kawaida na kuzungumzia soka ndio kitu tunachokipenda. Naam.
Bwana Munili, hapa tunakwenda kuangalia mechi ya Simba dhidi ya Singida Black Star. Wanakwenda kukutana hawa, ni kwa mara ya kwanza Simba kukutana na Singida toka aitwe Black Star, ndio mara yake ya kwanza wanakwenda kukutana.
Naam.
Unafikiri mchezo utakuwa ni mchezo wa aina gani baina ya timu zote hizi mbili?
Binafsi naona mchezo ambao utakuwa wa wazi sana kwa sababu hizi timu kabla ya Singida Black Star kuitwa wanachui walikuwa wanaitwa Ihefu. Wamekuwa wateja kwa Simba. Mechi zote walizokutana na Simba kwenye ligi na FA wamepigwa zote, hakuna ambapo wamejaribu kujitetea. Lakini kwenye mechi za hizi timu hakuna mechi ambayo iliwahi kuisha bila goli. Mechi zote tumeona nyavu zikitikisika, mtu akishinda 1-0, 2-1. Simba alishashinda hadi 5-1 kwenye FA. Lakini mechi hii nafikiri itakuwa ya tofauti sana kwa sababu Simba anaingia kwenye hii mechi akiwa na pressure kuliko Singida Black Star. Kwa nini? Kwa sababu Simba ndani ya mechi tano zilizopita mashindano yote kashinda mechi mbili, kafungwa mechi mbili, kasuluhu mechi moja. Lakini ile suluhu ambayo kaitoa ni bado kaenda kupoteza kwa mikwaju ya penalty ambayo ilikuwa dhidi ya Mashujaa. Amepoteza mechi mbili zote dhidi ya Al Ahly ambazo ni klabu bingwa, kashinda kwenye ligi ambapo alimfunga Mashujaa akamfunga na Singida Big Star. Nafikiri Ihefu naye pia vile vile ameshinda mechi mbili, amefungwa mechi mbili, kasuluhu mechi moja. Amesuluhu dhidi ya Mashujaa, ameshinda dhidi ya KMC kwenye FA na kwenye ligi, kafungwa dhidi ya Yanga goli 5-0, kafungwa na Coastal Union goli 1-0. So nafikiri hii mechi zinaenda kukutana timu ambazo zipo kwenye kipindi kigumu kwenye safu ya ulinzi, zote zimekuwa zinavujika mno. Kwenye mechi tano zilizopita Simba ana clean sheet moja dhidi ya Mashujaa, lakini nani Singida naye ana clean sheet mbili kwenye mechi zote tano zilizopita. So nafikiri hizi timu, kila timu inataka kuonesha kwamba imebadilika kiasi gani, na hasa Simba anataka kuonesha kwamba anataka kurudisha mbio za kuwania ubingwa, kwa sababu mechi inayofuata ni dhidi ya Mtani.
Ndio.
Anatakiwa ashinde mechi ya dhidi ya Singida ili aweze kufikisha alama 48, abakize pointi 4 dhidi ya Yanga, ili kama atakutana naye aweze kushinda, matokeo yote ya ushindi kwake yataweza kubakiza alama moja dhidi ya Yanga.
Ndio.
Kama atapata matokeo tofauti na ambayo si kushinda dhidi ya Singida, anaenda kucheza mechi ya dabi akiwa na presha kubwa mno, kitu ambacho mashabiki wa Simba hawakitaki kukiona kinapatikana hicho, viongozi wa Simba hawataki kuona kinaonekana hicho. Singida Black Star wanachui hawa, ndio tunaenda kuona dabi ya watu pori. Wanataka kuonesha namna gani wanataka kutoka kwenye nafasi za chini nao waje wapande juu, kwa sababu ana kikosi kizuri Singida, amefanya usajili mzuri, katoa wachezaji, wametoka wachezaji Singida Big Star wamekuja Singida Black Star. Wachezaji wazuri wenye quality ambao kwa mfano Simba safari hii wanaenda kucheza na Singida wakati mechi ya mwisho ya mzunguko wa kwanza wanashinda 2-1, wafungaji alikuwa Jean Baleke na Moses Phiri, hao wote hawapo kwenye ya.
Ndio. Hawapo kwenye kikosi.
Singida safu ya ushambuliaji wameimarisha, wakati Simba kwenye safu ya ushambuliaji tunaweza kusema wamebomoa, hawajaleta watu wa kukava nafasi ambazo wale walikuwa wanacheza.
Nafasi.
Nafikiri binafsi utakuwa mchezo wa wazi sana, kwa sababu kila timu itataka kushambulia, lakini kwa jinsi ambavyo backline zimekuwa poor kwenye mechi za hivi karibuni, nategemea mechi ambayo itakuwa na magoli. Kila timu ina nafasi ya kupata goli, so timu ambayo itajipanga vizuri zaidi inaweza kuibuka na ushindi.
Ndio.
Naam.
Ya, mchezo utakuwa wazi sana kwa pande zote mbili, lakini anamaliza kwa kusema kuwa timu ambayo itakuwa imejipanga vizuri zaidi basi inaweza ikaibuka kuwa na ushindi katika mchezo ambao unakwenda kukutana Singida Black Star dhidi ya Simba Sports Club. Munili Duma, tukiangalia Simba Sports Club kuna maingizo mapya kama ya Fredi Michael, Pa Omar Jobe, alafu pia na kuna Babakasa.
Naam. Naam.
Haya maingizo mapya unadhani katika ligi za ndani, tukiachilia kimataifa, katika ligi za ndani kuna ongezeko lolote la kiubora ambalo linakwenda kuimarika ndani ya Simba Sports Club?
Binafsi kwenye usajili ambao Simba wamefanya, naona Babacar Sarr kidogo kaingia kwenye mfumo kwa sababu anacheza mechi after mechi. Jobe na Fredi hatuwezi kusema kwamba wameziba tatizo kwa sababu wamepokea timu kutoka kwa watu ambao walikuwa kwenye fomu. Kwa hiyo ili tuseme wamedeliver kile ambacho wamesajiliwa kukifanya, lazima wafanye bora zaidi ya wale ambao wameondoka.
Wameondoka.
So binafsi sioni kama wamekuja kuziba tatizo, bali wameongeza tatizo ambalo Simba Sports Club walikuwa nalo. Zaidi wanatakiwa kufanya zaidi ili tuone kama wanaziba ile pengo ambalo Moses Phiri na Jean Baleke wameliacha. Otherwise binafsi sioni ambacho Jobe na Fred wamekileta ndani ya Simba. Zaidi zaidi ni kupoteza nafasi ambazo Simba anatengeneza na kupoteza matumaini kwa mashabiki wa Simba.
Na pia bwana Munili, kumekuwa na malalamiko sana kwa upande wa baadhi ya mashabiki na wadau wa soka wakisema kuwa Benchika amekuwa na kikosi cha kukalili, kwamba anang'ang'ana kucheza na kina Saido na kina Chama wakati kuna wachezaji ambao wakina Chasambi wapo nje, wakina Karabaka ambao wanaona kabisa kwamba ni damu inachemka na anaweza kupewa nafasi ili kuweza kuleta kitu cha tofauti.
Naam.
Unadhani kwa kipindi hiki ni sahihi kabisa kuweza kuintroduce wachezaji kama hawa?
Binafsi mimi naamini moja wa muumini sana kwenye taaluma ya mtu. Benchika sio kocha mdogo wa Afrika hii, ni kocha namba 3 kama sio namba 2 kwenye ubora barani Afrika.
Ndio.
Kwenye kuwania tuzo alikuwa na kocha Aliou Cisse wa Algeria, wa Senegali, akawa na kocha wa timu ya taifa ya Morocco. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba Benchika silaha alizonazo ndizo anaziamini, kwa sababu Simba mimi ukiniambia na kikosi kipana nitakataa. Simba hana kikosi kipana, bali ana kikosi kipana cha majina. Ana Rui Jose Miquissone kwenye benchi, ana Chasambi. Sawa, Chasambi bado kijana mdogo anahitaji apate muda, lakini kipindi hiki Simba hahitaji kujaribu mchezaji.
Ndio.
Kama Simba ingekuwa inapata matokeo, Chasambi anaingia wakati timu imeshapata matokeo kwa ajili ya kumpa uzoefu, lakini Simba kumtumia Chasambi wakati unahitaji matokeo, sioni kama ni jambo zuri, kwa sababu huwezi kumweka Saido benchi ukampanga Chasambi.
Uzoefu.
Kwa nini? Kwa sababu Saido tayari ana experience kubwa, anakupa vitu vingi uwanjani. Beki yoyote kumkaba Saido ni ngumu kuliko kumkaba Chasambi.
Sasa.
Mashabiki kulalamika ni swala la kawaida, kwa sababu binafsi mashabiki wamezoea kuiona Simba ambayo inasambaza soka safi. Nchini kwetu timu ambayo ilitengeneza utamaduni wa kucheza mpira wa kuvutia, mpira wa pasi nyingi, mpira wenye kasi ni Simba Sport Club. Hicho kitu sasa hivi hakipo. Benchika mimi naamini moja ya kocha ambaye anahitaji nafasi ndani ya Simba Sport Club, isipokuwa hana silaha ambazo anaweza akazitumia kwa ajili ya kuendeleza mfumo wake. Otherwise Simba watakiwa wakubali tu kwamba Simba haina kikosi kipana, ina nafasi kubwa ya majina ambayo wapo pale, lakini hawapo kwenye form. Miquissone angekuwa bora, angeweza kuisaidia Simba. Kingine kuhusu safu ya ulinzi, mimi nitasema hiki kitu nafikiri wengi ni ngumu kusema kwa sababu tunahofia Simba ni timu kubwa. Simba hawana beki namba 5. Yaani typical beki namba 5 hawana. Wana mabeki namba 4 wawili ambao wanacheza kwenye kikosi kimoja.
Kimoja.
Ndio maana wamekuwa wanafanya makosa yanayojirudia mara kwa mara.
Mimi naamini kama kocha Benchika anataka kufanya mabadiliko, basi afanye mabadiliko kwenye safu ya ulinzi. Asman Kazi naona kama anaweza akapewa jukumu hilo, achague moja, aende na Enoki Baka na Kazi au aende na Shemalon na Kazi, kwa sababu anaweza akatumika akafanya kazi ya upunda. Simba pale mabeki wale wawili
Kwa hiyo na nani na Kennedy Juma, Kennedy Juma naye pia anacheza kama back 4.
ana makosa ambayo yanajirudia mara kwa mara, sio kwamba beki mbaya, ila ana makosa ambayo yanajirudia mara kwa mara. Kwa nini nakwambia nani Asman nani Hussein Kazi apate nafasi? Kwa sababu beki ambaye ana hamu ya mafanikio, beki ambaye anataka nafasi. Tumeona kwenye Mapinduzi Cup kacheza vizuri kabisa. Kacheza na Shemaloni Fondo, kacheza vizuri, kakava vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi niliamini Benchika alikuwa na nafasi ya kuendelea kumwamini kuliko wale wawili. Binafsi mimi naamini wanapaswa mmoja kukaa benchi kwa sababu wote ni namba 4. Kennedy Juma kama atabadilisha makosa ambayo anafanya mara kwa mara, amekuwa mzito sana kwenye kufanya maamuzi, wakati mwingine ana delay kwenye kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, lakini Hussein Kazi anaweza akatumika na Shemaloni, Hussein Kazi anaweza akatumika na Enoch Inonga kwa sababu anataka kujifunza kutoka kwa wale, lakini wale wawili tayari kila mmoja anajiona yeye ni bora. Kwa hiyo unapocheza na mabeki wawili ambao kila mmoja anajiona yeye ni bora kwa mwenzie, ni ngumu sana kila mtu kumtuma mwenzie. Ndio maana kuna muda unakuta wote wamesogea mbele, mipira inapigwa nyuma yao ya visogo, washambuliaji wanashambulia. Kwa hiyo binafsi mimi naamini wanapaswa kufanya mabadiliko kwenye eneo hilo. Otherwise sioni kitu kingine ambacho Simba kinaweza kaisaidia. Kama wanataka kupata ubingwa msimu huu, wanapaswa watoke jasho hasa kwenye mechi hizi zilizobakia.
Hivi ndivyo anavyomaliza Munili Duma kwa kusema kuwa ili Simba waweze kupata matokeo chanya wanapaswa kuweza kuvuja jasho kweli kweli. Kinyume na hapo basi itakuwa ni stori zile zile. Lakini pia anahitimisha kwa kusema kuwa Simba Sports Club si kwamba wana mabeki wabaya, ila aina na mabeki waliokuwa nao wana tabia za kufanana. Enoki Inonga Baka pamoja na Che Malone Fondoh wote wanacheza aina moja ya ukabaji, yani ni back namba 4 sio back namba 5, kwa sababu katika defense namba 5 ndo anakuwa boss wa walinzi wa pale nyuma, kumtuma huyu kwenda huyu, huyu kwenda pale, wewe njoo cover hapa, yeye akiwa anamaliza kazi. Lakini wanajikuta wote ni watu ambao wanautamani mpira, kukimbia katika eneo kwenye eneo hatari, wote wanatamani kwenda pasipokuwa na mtu mmoja ambaye anaweza akawa mlinzi kuweza kufanya coverage pale ambapo panakuwa pamekaa wazi. Namba 4 anacheza kuweza kukava nafasi ya namba 3, namba 2 na namba 5. Namba 5 ni sehemu ambayo yeye anakuwa na mlinzi wa mwisho kumwangalia yeye pamoja na golikipa. Simba hiyo ndo ambayo ina miss.
Na hiki ukitaka kuona ni mbaya zaidi, Simba timu ya daraja kama Simba Sport Club ndani ya mechi 5 kuwa na clean sheet mechi moja ni hatari kubwa sana.
Yeah. Clean sheet moja katika mechi 5.
Mechi 5 ni hatari kubwa sana.
Kwa hiyo ina maana hapo katika percentage hapo wao wameshuka sana. Wameshuka sana.
Ukweli lazima tuseme Simba wameshuka kwenye eneo la idara ya ulinzi, wameshuka sana, na idara ya ushambuliaji wamekuwa poor sana. Kwa hiyo mimi nafikiri viongozi, ligi inaenda ukingoni, waingie sokoni.
Yeah. Ndio hivyo Munili Duma anaendelea kwa kuhitimisha kusema kuwa viongozi wavunje kabati, wavunje benki, wachukue wachezaji ili kuweza kuirudisha ile hadhi ya Simba ambayo tumekuwa tukizoea siku zote. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza hapo, litakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.